Baba salimia watu. Baba salimia watu.
Baba.
Warwaki. Warwaki baba. Warwaki.
Zote.
Wamor, wamor.
Zote.
Ikelo rwakot.
Siku zote. Siku zote. Siku zote.
Mtazamaji, story kubwa katika mitandao ya kijamii tunapoendelea kuzungumza sasa hivi, mtazamaji wangu, ni
ODM has announced the death of an official in their party. Relax, relax. I know what you're thinking. Now, the person who has been announced is the Mombasa organizing secretary, Mombasa County organizing secretary. He's called Peter Odhiambo. You know him as Rainbow. And of course, the main question that still stands among Kenyans is, where is Raila Odinga?
Na nataka niambie serikali ya Ruto, na ni juzi niliwaambia, my friend Ruto, let me tell you something. Unajua hii kitu naongea kama jokes saa hii. Hiyo inasema tu sijui baba ni mgonjwa, sijui nini, sijui nini. Hivi hivi ndio Magufuli ilianza. Tukasikia breaking news, Magufuli ameenda. Baba hajai gonjeka, amekuwa aking'ang'ani nje ya serikali bila ugonjwa. Bila ugonjwa, hata bila malaria. Tukisikia breaking news yoyote Ruto, Ruto mimi nakwambia, kwanza tukisikia breaking mbaya kama ile ya Magufuli ya Tanzania, utatuambia baba ameenda wapi na ni kwa nini amekujoin tu hata mwaka ijaisha na ameenda. Hakikisha kama baba ni mgonjwa amepona. Fanya juhudi, wewe ni daktari, unajiitana Dr. William Samoei Ruto. Hakikisha toa mashini yako yote, toa pesa yako yote, baki maskini, Raila Odinga apone. Kweli kama ni mgonjwa, toa energy yako yote. Hata wewe mwenyewe afadhali ulale kwa niaba ya Raila Odinga. Vaa hiyo kiatu. Hii mchezo mnacheza, mwachane nayo. Na baba akirudi hapa Kenya, baba akae kwake polepole. Vijana wadogo, wezi wengine walandimao kina Gaucho. Kila wakati baba, kila wakati ati mimi ndio die hard wa baba. Ati kila wakati mimi ndio supporter baba mkubwa. Kila wakati mimi ndio supporter. Kwani nani sio supporter baba? Ni nani ameplay role kubwa kwa Azimio last election ya 2022? Play kubwa, nilicheza role kubwa mimi Nuru Okanga. Na mimi sifuati Raila kwa sababu ya pesa. Yule mwizi aliandima anafuata Raila juu ya Winnie Odinga anamsaidia, Ida Odinga pia anamsaidia. Mimi hakuna familia Raila Odinga inanisaidia, lakini napenda baba for free. Na ukweli, Biblia inasema ukiongea ukweli itakuweka uhuru kweli kweli. Ati mimi juzi nimemwona wakimmoja akisema ati kama hujasikia kutoka kwa Die Hard ya Raila Odinga kama mimi Gaucho, unasikia kwa nani? Kwani wewe Gaucho wewe ni special sana. Hata kwa masupport wa Raila wewe hauko. Wewe ni kateli na wewe ni mwizi. Wewe ni mwizi mkubwa, unaibia hiyo familia ya Raila Odinga. Ile siku atagundua wewe ni mwizi, hautakanyaga huko kwao. Tuache kuweka jokes kwa mzee. Tuache kuweka mzaa, tujisimamie sisi wenyewe. Mimi nimeng'ang'ana na bado naendelea kung'ang'ana peke yangu. Naenda nyumbani nafanya shughuli zangu. Naenda wapi nafanya peke yangu. Mimi najua baba yako. Na sijawahi husika, saa hii ni mwaka mmoja sijawahi kutana na baba. Na bado mimi ni mwana ODM na support Raila. Na imaanisha tukukua na baba ndio uonekane wewe ni supporter wake. Unaweza kutana na baba na kumbe unataka pesa kwake. So mimi nafanya lezi nikisema, tafadhali muache Raila Odinga apumue. Ile miaka baba ako nayo sio miaka ya kwenda kwa ndege. Ile miaka baba ako nayo sio miaka ya kusukumana kwa mkutano. Hiyo miaka ni miaka ya kukaa kwa boma yake. Kama ndugu yetu kule Busia. Amekaa kwa boma ametulia. Ametulia.
So mimi naomba viongozi wa ODM mheshimu baba, hasa youth, wale vijana ambao wako kwa ODM, mjisimamie, igeni mfano ya Babu Owino, kijana mdogo na ako na akili kuwashinda. Mwingine ako pale Homa Bay, Gladys Katel, mkora number 1. Mkora hawezi jisimamia. Nataka niwaambie, mpee baba nafasi ya kupumua. Baba ile miaka amefanya hii inji, nyinyi hata hamwezi kaa hiyo miaka. Na hiyo ukora mko nayo. Inji na saa hii inji iko kwa crisis. Hamuongei. Mumekusanya nyinyi kaunti zote, mumeangalia Kasipul kukambenia mtu mmoja. Kwani hii kiti ya Kasipul ni ya familia moja? I'm asking. Simwache huyo kijana ajiongelelee mwenyewe. Mnaforce wana Kasipul. Wacheni huyo kijana ajiongelelee mwenyewe. Aongee mpaka mnamfundisha speech.
Raila Odinga's brother, Oburu Odinga, has revealed that Raila Odinga was actually sick and he had to be flown out of the country to India for treatment. And he emphasizes that people should calm down because right now, as we speak, Raila Odinga is in a recovery mode. And therefore, people should not speculate a lot of things about Raila Odinga. So he's advising people, especially the young people of this country, to calm down because Baba will be back. Of course, he calls him Baba. So he will be back. Let's see how it goes.